Sasa an overview of agricultural sector, na mtaona kwenye presentation ninayofanya sizungumzii Tanzania when it comes to an overview, kwa sababu we produce locally and then we must trade globally. Hii ndio itatufanya tuwe sustainable. Sasa ukiangalia African population inakuwa projected kufika watu bilioni 2 by 2050. The continent spends over 80 billion in food imports. Na import bill is estimated to reach 110 by 2030. Na kwenye hii import bill sisi sio special case, we are also importing. Tanzania, what are we importing? We are importing mainly food items ambazo ni wheat. Now 90% ya mahitaji yetu ya wheat ndani ya nchi tuna import. Tuna import edible oil kwenye mazao ya chakula. Thank God to the sugar producers. Sijui wako wangapi humu ndani. Target yetu ilikuwa ni tuwe self sufficient 2025. Namshukuru Mwenyezi Mungu, kama sio hizi mvua za El Nino, mwaka huu tulikuwa tuwe na zero sugar gap kwenye nchi yetu. Kwa hiyo the sugar industry tunaenda kumeet our objective. Tunge hit target mwaka huu kwa sababu ya mvua za El Nino, they stop production sasa hivi kwa over 40-50 days, hawazalishi. Kwa hiyo hiyo imetusababishia gap, lakini naamini kwamba in the next 3 years with the expansions zinazoendelea, sisi tutakuwa ni exporter wa sugar na very soon tutaanza kucontrol importation ya industrial sugar katika nchi yetu. Sasa what is the production nani projection ya agribusiness in Africa? Market is expected to be 1 trillion by 2030. The strategical location of Tanzania provides a gateway to East Africa, Central and Southern Africa market with over 300 million people. Kwa hiyo, rudisha bwana. Tuna an estimated 13 million people wana face a threat of severe hunger in the Horn of Africa, a result of climate change and political instability. Whatever the situation it is, whether there is a war, there is nothing, there is everything, lakini bado kuna mahitaji ya chakula. Na our trade route to the Horn of Africa imekuwa siku zote kupitia Kenya. Kama mtakumbuka mwaka jana, mwaka huu ndani ya bunge tulivyosema kwamba we must formalize a trade ya biashara ya mazao ya chakula, pale ambapo foreigners are coming kutoka kwenye nchi zinazotuzunguka wanaenda Songea kijijini, wao ndio wanasimamia kuanzia kusafirisha. Why not trading ourselves? Kwa hiyo ilileta kidogo political havoc na majadiliano na nini, lakini we believed as a government kwamba the right way is to formalize the informality iliyoko kwenye sekta ya kilimo. Na mara nyingi si Watanzania tumekuwa tukitumia kauli moja, sisi wanyonge. Lakini ukimuuliza huyo mnyonge uliyezuia truck zake zisivuke boda ya Namanga kwa sababu tu hana TIN, hana business license, amebeba labda ana maroli 30 ya tani 30 30, ambayo ni tani ngapi hizo? 900. How can you define yourself as mnyonge? Kwa hiyo formalization na major food imports nilivyosema ni wheat, edible oil, sugar, meat products and dairy products, fruits and vegetable. Sasa the agricultural sector ya Tanzania ina contribute 26% kwenye GDP. Industrial raw material ni 65%. Ina provide 62% ya total employment ya labor force ambao wanaajiriwa moja kwa moja kwenye sekta ya kilimo. Ina contribute 30% ya forex na ina contribute asilimia 124 ya food security. Sisi kama nchi tumejiwekea lengo by 2025 tuwe tumeattain 140% ya food security. Maana yake tuwe tuna surplus ya asilimia 40 ya chakula tulichonacho katika nchi. Na kwa nini tuwe tuna surplus? Tuwe tuna surplus because that 40% will be traded not locally with a neighboring market. Sasa hii ni toka mwaka 1966 mpaka mwaka 2022, the agricultural sector contribution to the GDP.
Mmeiona. Sasa wakati agricultural sector ina contribute a lot na inaendelea kushuka, wachumi wanatuambia the best approach ni pale ambapo sekta ya kilimo inaposhuka kwenye contribution ya GDP, other sectors are taking over. Maana yake ni kwamba bigger population inaondoka kwenye mashamba, inaenda kwenye secondary level, inaenda kwenye maeneo ya trade, inaenda kwenye maeneo ya service na vitu vya namna hiyo. Na tunapopunguza idadi ya watu kwenye kilimo, mtaona mbele picha ya kilimo chetu, over 72% ni smallholder farmers wenye wastani wa ekari 2.5. Yaani asilimia kubwa ya wakulima wetu, ukubwa wa ardhi wanayolima ni wastani wa asilimia mbili na ni ekari 2.5. Asilimia 28 ndio hawa tunawazungumzia 50 acres, 100 acres and above. Maana yake nini? Tafsiri yake ni moja tu, kwamba ili tuweze kugrow ni lazima tuwasaidie hawa small wenye eka 2.5 to improve productivity, waweze kugrow, waweze kupungua na waweze kuongeza eneo lao la ardhi. Twende angalau kwenye wastani, twende kwenye area ambayo wakulima wetu, hata tuwe na wakulima over 50% wasiwe dominated na eka 2.5. Na ndio mwelekeo wa serikali. We want to go for commercial farming. Sasa ili twende kwenye commercial farming tunahitaji mtaji, tunahitaji uwekezaji.
Agenda 1030. Kilimo ni biashara.